Sasa nataka tu, unajua nimejaribu huwa najaribu kupitia comments. Kwa tu nimegundua kuna vitu vingi sana tunahitaji kuwaelewesha watu, eh. Sasa niliona tunazungumzia pikipiki, tunasema kuhusu timing chain, push rod. Watu hawaelewi timing chain ni nini, push rod ni nini. Wapo watu wa hivyo, yaani kusema kwamba kila mtu anajua, bro, ni uongo. Watu wengine hawajui.
Kweli mimi nakutana na hizo changamoto, jamaa anakwambia wanataka pikipiki, unamletea sio hivyo, unamletea pikipiki haijui, anaenda kuikuta kule labda lesi labda King Lion, unampa na anaondoka nayo, anakuja kukutana na service yake ni changamoto, anambia mbona nimpa timing chain, mimi najua push rod.
Tunamuuza push rod.
Kwa sasa yeye anakuja kuchukua pikipiki akiamini kwamba ni push rod, lakini kwa sababu haijui.
Hajui. Sasa leo nikasema tuwape kidogo ambacho tunakifahamu kuhusu push rod na timing chain ili watu waelewe.
Timing chain.
Kwa mfumo wa pikipiki za sasa hivi za Kichina, za Kijapani zinakuja na mifumo hiyo miwili tu. Sidhani kama kuna pikipiki tofauti na mifumo hiyo miwili. Kama zipo mtu anaweza akatuambia ili tu nani.
Hapana. Ya kweli.
Kwa push rod tuanze na nadhani tuzungumzie push rod, tuzungumzie na vitu vyake, labda na ubora, faida, kwa nini utumie push rod? Sawa. Kwa nini?
Kweli.
Haya, tukija kwenye timing chain tuzungumzie ubora, tuzungumzie changamoto zake, kwa nini kwa mazingira yako utumie timing chain badala ya push rod.
Tazungumzia kweli. Hem, tuanze na push rod kwanza.
Ya tuanze na push rod. Push rod wanatakiwa wajue kwamba kwanza ni mfumo wa kizamani.
Ya kizamani.
Ni mfumo fulani wa kizamani ambao ulitengenezwa unatumia zile rod mbili, push rod kusukuma zile tappet za juu kutoka kwenye camshaft ya rocker kutoka kwenye ile camshaft ya camshaft.
Push rod. Tappet inaitwa rock cam. Kutoka kwenye camshaft, kwa sababu camshaft pale inakuwa kwenye block pale chini.
Ni pikipiki ambayo ni mfumo wa zamani lakini trust me ni pikipiki yenye nguvu sana. Yaani kwa kufanya comparison kwa pikipiki ambayo inatumia push rod, ni pikipiki ambayo inaweza I think zile stick zile kuzipush tofauti na chain, nahisi kama inakuwa na power kubwa kwa sababu although ina vibration lakini inakuwa na power kubwa sana.
Ni kweli mimi kitu ambacho nakiona hapo ni experience hizo, yani inakuwa na nguvu sawa, ina vibration lakini inakuwa na nguvu kwa sababu pengine labda kwa sababu kemu ameweka pale chini kwenye block, kwa sababu crankshaft mkono la engine ndio inazungusha jino la cam.
Lakini
Unaona? Sawa, hata kwenye timing chain pale chain inakuja kwenye mkono moja kwa moja mpaka kwenye ile sprocket timing pale juu.
kwenye mkono direct.
Lakini kwenye push rod mimi naona pengine labda kwa sababu ni mfumo wa kizamani, ila waliamua kutengeneza ile iko kwenye standard, kuona kwamba mtu anaweza ka afford kutokana na mazingira ambayo labda kwa magumu, changamoto labda pengine ya service, mafundi kwa kipindi hicho. Nafikiri still bado mpaka sasa hivi wanatoa, ila pia wanaboresha tu, naona mazingira kama hivyo. Kwa mimi nafikiri labda kwa sababu ya zile stick either pengine labda
Kwa nadhani hapa tunapoongea tutakuwa tunaonyesha michoro the way, na unajua kumuelezea mtu sometimes kwa maelezo bila picha ni changamoto.
sio kila mtu anaweza akaelewa hichi kitu, kwa hiyo lazima
Tutaonyesha picha itakuwa inawasaidia. Tu jump kwenye faida za push rod.
Push rod.
Kwa faida ya kwanza ambayo mimi naijua ndio pikipiki ambayo mafundi wengi sana wanaweza kutengeneza.
Kila mahali unampata fundi, ukipata changamoto unaweza ukapata msaada kwa haraka sana.
Yaani ukienda kwa haraka ukiwa na push rod tofauti na ukiwa na timing chain.
Push rod.
Yaani ni pikipiki ambayo
Timing chain. Tutakuja kwenye timing chain
ni nani gharama ya nani kila fundi anaweza kutengeneza, lakini pia
Yeah. Faida nyingine mimi ambayo naiona hata spare zake ziko affordable.
affordable sana, expensive kama ukigusa kwenye timing chain.
So Koni nafikiri kila mtu anaweza aka afford tu. Na mambo mengine hata kama kuna mahali amekwama kitu kidogo, labda either labda coil, sijui valve zimezingua Au hizo push rod zenyewe zile stick anaweza akapata kwa bei nafuu tu na mambo mengine akaenda tofauti na timing chain.
Lakini pia inafaa kwenye mazingira magumu sana, yaani ni pikipiki fulani ambayo kwenye mazingira magumu yani unaweza ukapiga nayo kazi, yani inaweza kusurvive sehemu ngumu, milima, sijui barabara ni rough road, unaweza ukatembea nayo kwa sababu hey, ile pikipiki ni na pia zile road mpaka zife zinachukuaga muda mrefu sana.
Rough road.
Mi yani kwa uzoefu wangu wa muda mfupi kukutana na watu wanabadilisha zile road na watu wanabadilisha chain, hawa chain wanabadilisha sana chain.
Yeah, tofauti yani. Zile road zinakuja, yani road zile zina zile push rod zile tunazozungumzia, mi nafikiri yani kama mtu atakuwa anajali sana kuhusu service, zile roads zinaweza kukaa zaidi ya miaka, so yani hatuwezi kuzungumzia sijui labda miaka 2 3 hivi. Kuna mtu mimi nimekutana naye ana pikipiki zaidi ya miaka 10 hajawahi kubadilisha hicho kitu na akijui yani rings tu, yeah.
Na yeye kuta anabadilisha ring oil.
Block anaweza kubadilisha labda valve zile zina valve inaweza kaisha, lakini zile
Lakini road ziko pale pale. Unahisi ile material ni material gani? Unajua inabidi tufanye research ni material gani wanatumia.
tafanya research
Ni ngumu sana.
ila changamoto
Kwa compression ambayo iko pale, kupush, kushuka, kupanda, kushuka, kupanda ni
ila kwa mtu ambaye anazingatia service nafikiri ni kitu ambacho si rahisi kuharibika kile kitu, ila changamoto inapokuja endapo kama ile pikipiki labda itakwama kupandisha oil, ndugu yangu hata lisali moja aweza akatoboa.
Toboe.
Kwanza ina tabia ya kuvunja vile kwenye push rod pale kuna imetengenezwa kwenye mfumo fulani ambao labda juu ya push rod pale kama kagololi fulani ili isipopata oil ile ni muda mchache sana, still inakuwa na pasi ile tunaita pasi.
Kuna kama gololi.
Tafanyia research pia ona kwamba ni mazingira gani ya kitaalamu.
Unahisi hasara zake ni nini push rod?
Hasara yake
Kwanza mimi ninayoijua, ukiwa kwenye high RPM, yani unaivuta sana, vibration ni kubwa sana.
mimi nahisi vibration.
Yani kama una mashetani anza kapanda kwa sababu ile vibration ina
Kuna mzee mmoja aliwahi kutoka distance ya kilomita 20 ilibidi miguu aishike isikae kwenye footrest, amepakiwa.
Ndio tena alikuwa amepakiwa. Kupakiwa hiyo ni normal sana. Unaweza ukahisi kama
Kwa vibration, mimi nahisi kitu kikubwa sana ni vibration.
vibration ni kubwa.
Vibration
Lakini pia mfumo, uzito wa mfumo kunapunguza ule ufanisi wa engine. Yaani
yeah.
the way inavyofanya kazi pia inapunguza ufanisi, yani inafanya kazi kwa uzito sana. Ndio maana nasema ni pikipiki ambayo ina nguvu. Kwa hiyo kuwa na nguvu lazima ifanye kazi
Kwa kufosiwa, unaweza kusema neno lazima ufosi.
kwa kufosiwa sana. Kwa hiyo inapunguza nani, I think hata speed mimi nahisi
Speed
ukicompare na timing chain ni tofauti, I think.
tofauti.
Lakini pia high efficiency, yani I think hiyo pointi tuiache, ila kwa wale ambao wanazitumia hizi pikipiki hivyo vitu wanavielewa. Tukizungumzia vibration, tukizungumzia nini, gharama za matengenezo ni ndogo, ni affordable sana kwa watu ambao wanatumia push rod, wana enjoy sana kwenye nani.
Za matengenezo ndo ina faida zake. Yaani wanaenjoy sana kwenye
Unahisi kwa watu wanaotumia bodaboda maeneo kama yapi inaweza ikawa inawafaa push rod?
kwanza kwa mtu ambaye anabeba mizigo mizito migumu, njia mbovu, milima, inawafaa sana kwa sababu
Milima. Push rod ni chaguo zuri kwa watu.
sana
Hata ukiacha tu bodaboda, hata watu binafsi, watu wenye mashamba mashambani, kama huwezi ku afford zile pikipiki za Kijapani, I think kupata, let's say kupata Sinoray yako ile push rod 180 au 150 au King Lion 0.9 au 0.9A, trust me, zinaweza zikakusaidia sana kwa sababu ni pikipiki ambazo ni ngumu.
ya mtu binafsi. Push rod au King Lion 29.
Twende kwenye timing chain. Hem, tuambie mfumo wa timing chain.
Mfumo wa timing chain pale kuna kwanza, kwa nini timing chain ile haina push rod?
Waliweka pale, waliweka push, oh, I mean waliweka timing chain wakatoa push rod kwa sababu camshaft yake iko juu kwenye cylinder head pale, kwenye cylinder pale ndio inapatikana. Na mfumo wa kuweka timing chain pale nafikiri ni badala ya push rod, kwa sababu kama push rod angekuwa nayo asingeweka zile stick, ila timing chain pale faida yake imewekwa pale kwa sababu ina mazingira ambayo pengine na faida nyingi na
Kabla hatujaenda kwenye faida, tuambe kuna kitu naweza nikanani wanakuwa wajue chain
mbadala.
inatumia overhead camshaft pale kwenye cylinder head, na I think huu mfumo walivyoutoa waliona itarahisisha mambo mengi sana, although imekuja na gharama zake ambazo ni
Kwa sababu camshaft yake iko pale kwenye cylinder head pale. Ziko tofauti kidogo na push rod kwa sababu
ngumu sana. I think tutaonyesha the way inavyofanya kazi, lakini tukienda kwenye faida za timing chain, kwanza kwenye nini, kwenye inaweza katembea kwenye ile RPM kubwa bila kupata mtikisiko wowote,
yeah, tembea kwenye unaweza ukatembea yani kitambo 100 ya 120, lakini iko imetulia.
unafika mpaka spidi 120.
Sasa hapo ni dereva tu awe makini na mazingira na barabara pia changamoto
Awe makini, lakini inaweza ikatembea kwa kiasi kikubwa sana bila nani
vibration.
hicho. Alafu pia ina fuel efficiency nzuri, yani ina
Hata consumption inakuwa ni ndogo, yani ndogo.
ni ndogo, ya consumption ni ndogo, lakini speed, kwenye speed pale, unajua kwenye push rod nahisi hata pia ambacho kinachangia kwenye push rod mtu anashindwa kuenda speed kali kwa sababu ile vibration ikizidi unaweza ukashindwa kucontrol pikipiki, lakini kwenye ile smooth ride ambayo unaipata kwenye timing chain
Lazima unaweza kwenda spidi
unakwenda speed kubwa sana na usipate. Na mimi kwa uzoefu wangu pikipiki nyingi za timing chain zipo, kuna Boxer, kuna TVS, kuna Sinoray timing chain, King Lion, CBF, lakini kuna Haojue, pikipiki ambazo nimeziona ziko smooth, hata ukitembea RPM kubwa ile unajua kabisa kwenye timing chain.
usipate vibration yoyote. CBF au juu
Ya kwanza ni CBF. Ya kwanza, yani mtu aje kwenye comment aseme lakini hapo naweza nikasimamia kwenye msimamo wangu.
CBF yani, sababu huyo jamaa yani
CBF ndio pikipiki ambayo unatembea kwenye RPM kubwa lakini you don't feel that vibration kabisa.
ni CBF no haina vibration.
Alafu nyingine ni Haojue sababu
Haojue yani unajua Haojue unaweza kukutana na Haojue yenyewe, Haojue ya push rod haina vibration.
ya haina vibration I say hizo.
Haojue wametengeneza pikipiki.
Yeah, Haojue, King Lion walitoza CBF, wamejitahidi sana ile injini moja ambayo ni haina vibration.
Shout out CBF wamejitahidi sana.
Kwa hiyo ni
Ila changamoto ya CBF kuna gharama ya sana
yeah, kwenye changamoto zake tunaweza ni spare za timing chain ni gharama sana, yani zina gharama kubwa sana.
za gharama sana
Alafu pia mafundi wengi hawaziwezi.
haziwezi. Ila pia kwenye faida pale nilikuwa nataka yani mtu kama ana timing chain, kikubwa kwanza azingatie service kwa wakati.
Mafundi wengi.
Service kwa wakati itamsaidia mambo mengi sana kwenye kutokuharibu vitu vingine ambavyo vina run wakati anakuwa iko kwenye matumizi.
Kwenye hasara, lakini pia za timing chain utakuwa unabadilisha chain ile kila baada ya muda fulani, kwa sababu push rod mtu anaweza kukaa nayo almost 3 years asibadilishe, na hadi 5 mtu anatoboa, anabadilisha tu ringi na vitu vingine, lakini zile rod zile asizibadilishe.
Na kuendelea hadi 5 yani hadi 6.
Lakini chain unaweza kushangaa kwa mwaka mtu anabadilisha hata mara 3, na alafu unakuta chain labda ni ziko expensive sana.
Kama atakuwa anazingatia. Ni kweli.
Hata pikipiki labda fulani upate kitu chake original is very expensive.
Kweli. Yaani kwenye swala la cheni pale mi nafikiri kitu kimoja kwamba yani imagine kwamba kama ile chain kit ambayo anaitumia kwa ajili ya kuroll pikipiki, yani anaweza kakaa naye kwa mtu let's say labda bodaboda, kwa uzoefu wako labda unaweza kwa miezi mingapi yani?
Kwa Cheni.
Ambayo ina roll.
Pikipiki aina gani sasa? Maana kuna pikipiki nyingine kubadilisha chain unaweza kukaa nayo na hata hizi pikipiki kwa mfano tukija kwenye boxer,
Yeah, kwa mimi tuseme labda muda mfupi sana, sio kama ile ya kwenye engine.
kwa mfano tukizungumzia boxer ya timing chain, ile boxer timing chain mimi naweza nikampa 1 year nitakuwa badilisha kwa boxer. Lakini kwenye mfano kama Sinorai au King Lion za timing chain, hata au King Lion CBF zile, kwa mfano King Lion timing chain hizi Kapori wanaziita na Sinorai Kapori, zile zinaishi sana chain zake. Na hisi waliangalia hawa jamaa wanavyotengenezaga, wanaangaliaga madhaifu ya pikipiki nyingine. Ile inaweza ikakaa inatoboa hata miaka miwili, unaweza mtu asibadilishe chain miwili mpaka inaweza kaendelea kutokana na matumizi yake au na utunzaji wake. Lakini kwenye CBF I think mwaka CBF I think mwaka wanatakiwa wao wanabadilisha chain kwa uzoefu wangu, yani nahisi mwaka unaweza so lazima iusikie kama inalia.
Ni kweli.
Unatakiwa tu na ile tabia kwamba unabadilisha tu chain. Sio mpaka inani.
Mimi kuna mteja wangu mmoja wa CBF, kuna kipindi akifika pale anakwambia pikipiki yangu imekula au labda ina smoke kwenye piston zime. Lakini akija kufanya pale anafanyia overhaul. Sasa unapofukua pale kwenye mashine unakuta labda tayari timing chain japo haijaleta shida, lakini tayari yani tuseme kama ndani ya miezi 8 au kwenda mwaka, yani miezi 8 kwenda mwaka mmoja
anabadilisha.
Yani unapoikuta, yani kwa sababu akifanya service unakuta pale kwamba unaweka labda nukuu kwamba last time amekuja ni lini, amekuja siku fulani, anakuja kwa hiyo niseme labda miezi 8 mpaka 9. Lakini unapomfanyia service pale anakuambia mkagua kila kitu. Na sasa unakuta timing chain haijaleta shida, lakini anahitaji abadilishiwe kwa sababu anafanya overhaul. Kwa almost tuseme labda mwaka mmoja.
I think watakuwa wamepata picha hichi ambacho tumewambia leo. Cut.